Tamu.
Yeah.
Si ndio? Mimi mwenyewe nikawa najiuliza kwamba yani maana sijui nini ni sawa na eti hapo ulikuwa
Na mimi mwenyewe
You know.
unamaanisha nini hapo?
Sidhani kama pera inaliwa na chumvi.
Ah.
Hiyo ni embe labda kikogwa nini.
sasa
Sisi tunakula
Ah.
linanogesha lile kakangu.
pera na chumvi bana.
Hapana.
Kweli?
Kulaga na chumvi pia.
Ah, pera unakula na chumvi? Wewe kabila gani sasa?
Eh.
Bwana we.
Si ndo hapo bwana.
Kwamba ni ajabu.
Sasa ukute lile pera fulani ambalo ndo kama limeanza kuiva iva hivi.
Ah, huwezi kula pera na chumvi.
Na chumvi.
Ah, kuna kweli tuko tofauti.
Kiukweli pera ambalo linaliwa na chumvi, labda lile pera bichi, lile bichi bichi ndio lile afadhali kidogo, lakini lile lishaingia sukari tayari, lile tamu.
Eh.
Bwana we.
Na hilo ndo pera sasa. Ukila bichi unakuja kula pera.
Zamani wanakula nani? Zamani ile michongoma inatoka kama nani, tunakwambia eti ubuyu tunakula.
Bwana we.
Zamani unakula tu.
Yo, kwenye XXL ya Clouds FM tunaye Dully Sykes, Brother Man, pamoja na Mbosso Khan.
Yeah. In the house. Hawa ni kati ya wale list ya wasanii ambao utawaona kwenye Kili Marathon this weekend. Of course kuna day 1, day 2, day 3.
Yep.
Day 1 ni Ijumaa, day 2 ni Jumamosi na day 3 ni Jumapili. Watakuwepo kwenye Kili Marathon on your stage pale Kili Dome.
Woo.
Make sure una pull through. Kama hujaelewa bado, sijui tukufanye nini. Ila jua tu weekend hii, yani watu wote tunajaa moshi.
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 Yaani kama hujaelewa.
Ukikaa da wewe hatukujui, hatukuelewi.
Yaani kama hujaelewa sio ya kwako. Usela, wewe endeleza usela wako.
Endeleza usela.
Noma sana.
Yeah.
Mimi kwa hata nijue hivi Mbosso Khan na Mbaruku Khan nyinyi ni watoto wa baba mmoja?
Na Sharukan umemsahau.
Na Shahrukh Khan bwana.
Sharukan.
Na Esma Khan.
Na bwana we.
Esma Khan.
Na Salman Khan.
Sawa,
Bwana we.
Tupo wengi sana, kuna
atakuwa ndugu.
Khan Khan nyingi.
Seif Al Khan.
Wote baba mmoja.
Ah, si wote familia moja.
Ah, safi sana. How are you feeling, boss? Unajisikia fresh?
Vizuri kabisa, vizuri kabisa.
Bana, hivi karibuni niliona ulifanya operation ya moyo.
Yeah.
Of course ni hatari kwanza na ni maamuzi magumu.
Ndio.
Yani ni kitu kimoja kizito sana, lakini umefanikiwa ku pull through.
Ndio. Alhamdulillah.
Ilikuwaje ile hongera?
Ni maradhi ambayo nilikuwa nayo muda mrefu tangu nazaliwa, kwa sababu nilikuwa naamini ni ugonjwa wa kuzaliwa. Unajua kalisi bwana kwa familia yake. Hata marehemu bibi yake alikuwa hivyo hivyo, unajua zile.
Alikuwa naye.
Kwa hiyo nilikuwa nimejiwekea hiyo imani kwamba ni ugonjwa wa kurithi, lakini by the time nakuwa, nilikuwa naona hayo mabadiliko, mikono yangu ilikuwa inanitetemeka sana. Sometimes nilikuwa napata maumivu makali upande wa moyo, hususan muda wa kulala au nikiwa nimetoka kuperform vile nakuwa najisikia mauchovu sana, maumivu sana.
Okay.
Lakini kwa sababu nilikuwa napenda mazoezi, kuimba.
Perform nini?
Perform yani kupiga ngoma nini.
Kuimba.
Sio hilo.
Nilijua performance nyingine.
Sudi.
Jamani.
Kwa pia nilikuwa najitahidi kufanya mazoezi mara kwa mara. Nilijaribu kufuata ushauri wa madaktari ambao nilikuwa nafanya nao vipimo mara kwa mara. Wakanishauri pia nipunguze vyakula vya mafuta, sababu awali nilionekana na dalili za cholesterol ambayo ndio ilikuwa inaziba
Cholesterol, yeah.
Oh.
mishipa yangu ya damu, kwa hiyo damu yangu ikawa haizunguki vizuri. Kwa hiyo nikapunguza idadi kubwa sana ya kula vyakula vya mafuta. Nikawa nakula vyakula ambavyo havikaangwi vyote ndio ninavyokula. Ukikanga sili, chakula chenye chumvi sili, chakula cha sukari, kitu chochote chenye sukari sili.
Chuku chuku fulani.
Ule.
Ilikuwa kidogo ni ngumu, lakini nilijitahidi na ilinisaidia. Kwa hata mara mwisho nimeenda kupima nikaonekana na dalili zingine za ndio niliambiwa na umeme wa moyo ndio unaleta shida.
Umeme wa moyo.
Mimi mwenyewe mara kwanza naambiwa niliuliza hivyo hivyo umeme wa moyo, yani moyo una transformer. Lakini wakanielezea kwa upana kwa sababu ni wataalamu, kwa hiyo ikabidi niwasikilize na nikaahidiwa kutibiwa, kwa sababu mwanzoni Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan alisema wasanii wote tukapimwe kupitia taasisi ya Jakaya ya magonjwa ya moyo, kwa kupitia BASATA na bodi ya filamu. Ndio akatuambia bwana wasanii mje hapa, mama akasema mje kupimwa. Kwa mimi nilikuwa kama sitaki hivi kwa sababu najijua. Lakini baadaye nikaona acha nipime ili nione itakuwaje. Kwa nilipopimwa ndo nikakuta na shida ya umeme, which nimeishi nao kwa muda mrefu. Wachache walikuwa wanafahamu ambao wanafanya nao kazi, ambao marafiki zangu, wazazi wenzangu, familia yangu wanafahamu kwa kiasi kikubwa. Kwa wakaniahidi, ilikuwa ni mwaka jana mwishoni, wakaniambia bwana basi Januari kuna madaktari kutoka Egypt watakuja kukusaidia. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu wamekuja na wameweza kunisaidia.
Nice.
Kwa hiyo ile tukio mlioniona mimi ni la kutibiwa, sio la kuumwa. Kwa yani
Sio video, sio music video.
Ni kutibiwa.
pale ndo nilikuwa nimeenda kutibiwa sasa ni.
Okay.
Kwa watu wengi wameona kama hey, mbona ndo kama kazidiwa, pale ndo nimeenda kutibiwa.
Anauma.
Kwa hiyo ile ndo ilikuwa afueni yangu.
Na nikwambie mimi kwa mara zote nilizofanikiwa kukuona kwenye maisha haya, kukutia machoni, leo una smile moja inatoka moyoni sana, sijawahi kuiona.
Ndio. Ndio. Kweli.
Yaani una furaha fulani inaonekana kabisa, yani kwamba oya kuna kitu nimekitua.
Nashukuru sana. Nashukuru sana. Kweli nashukuru sana sana.
Safi, safi sana.
Na ni rasmi kabisa umepona sasa hivi.
Niko vizuri kabisa hapa, hata ukinipa shamba nalima.
Acha bwana.
Kaka ngoja kwanza.
Na sukari unakula sasa hivi, mafuta unakula.
Hapana, hivyo kwa sababu nishakaa kwenye ule mfumo, najitahidi kutokwenda navyo kwa sababu ni mapema, inaweza kaleta reaction tofauti kabisa.
Auli.
Yes.
Yeah, okay.
Sema ni vizuri ku maintain afya.
Mimi angekuwa yeye angekuwa tayari imefuta kashaila tayari saa nyingi.
Mtu kama Dully, mishikaki ya nundu
Muda mrefu sana.
Muda mrefu
unauliza?
We.
sana mishikaki ya nundu. Mishikaki ya nundu saa nyingi.
Bwana zamani.
Mapema sana.
Tumefurahi kuwa na Mbosso pamoja na Dully Sykes kwenye XXL leo kwa sababu najua wote tunaelekea Moshi this weekend.
Ndio.
Kama hauko Moshi mimi naliuliza utakuwa wapi? Yaani wewe hauko
Aisee.
Hamna mahali unatakiwa kuwa.
Moshi utakuwa wapi? Siku tatu za bata. Yaani sio utakuwa wapi? Mimi napenda bata. Bata alikupendi wewe.
Ndio lipo kule.
Hamna kitu kama hicho.
Lazima uwe Moshi.
Noma sana, noma sana.
Mbosso, umewahi kwenda Kili Marathon?
Hapana, sikuwahi.
Hujawahi kuperform Kili Marathon?
Niliperform ile tuliokuaga Mbeya na washikaji zetu inaitwaje?
Ile sio sasa utachanganya maneno.
Oh. Ile si kweli bora nilivyouliza. Maana ningechanganya mambo. Hii ndo mara yangu ya kwanza, na kitu kingine ambacho ni kizuri zaidi.
Kwa Sure.
Mimi mara mwisho nimeenda kuperform Moshi. Sijui inaweza kafika zaidi ya miaka 7 nyuma. Muda, wallahi wabillahi, muda
Haiwezekani.
Muda mrefu sana.
mrefu sana sijaenda Moshi.
Du.
Okay.
Yaani Moshi Arusha sija perform muda mrefu. Kwa hiyo Moshi nafikiri wanaweza watafurahi sana. Yeah.
Kukuona tena.
Yaani kama ukupata nafasi ya kwenda Arusha, kizuri kuhusiana na Kili Marathon ni kwamba watu wa Arusha pia wanakuja kupati.
Wote wanakuja Moshi.
Sahihi. Sahihi.
Yaani kwa jeuri Dully anajua.
Kila mtu anakuwa pale.
Washikaji zake Dully, mtu anatoka anapiga simu nyama inachomwa Moshi, anatoka kazini Arusha anakuja kula nyama Moshi, akimaliza anarudi town.
Alafu anarudi nyumbani kupumzika.
Fresh kabisa kwa sababu ni karibu sana.
Kitu kizuri sana.
Ndio, Dully,
Sasa
Naam.
ni mara yako ngapi kwenye Kili Marathon? Umewahi kuperform?
Kwanza napenda kuwashukuru Kili Lager
Mhm.
kwa kunipa hii nafasi kwanza.
Okay.
Kwa sababu huwezi amini si tu kuperform, nilikuwa natamani tu kuwa na kwenda
Hata
Oh,
hata kutembea yani, kwa sababu mimi najua ni wa Moshi, Moshi Arusha ni nyumbani kwangu, huyu anafahamu vizuri.
kutembea. Yo.
big time.
Okay.
Yeah, kwa hiyo kule ni nyumbani. Kwa hiyo natamani niende nyumbani kila nakwenda vipi? Naulizia hoteli zote zimejaa.
Bwana we.
Na je, inaweza kupa? Hakuna. Kwa hiyo mara nyingi imenikwepa, lakini nawashukuru sana Kili Lager kwa kunipa hii nafasi.
Imekupita.
Kesho Jumapili naenda kuperform pale.
Bana, ni mara ya
We.
Yes.
kwanza.
Yeah, for the first time.
Wow.
Do noma sana.
Yes.
Wow.
Yeah.
Moshi nafikiri Moshi raundi hii imepata bahati kubwa sana.
kweli.
Big time.
Mara zote huwa Kili Marathon huwaga inakuwa ya kitofauti, lakini ya mwaka huu yani imekuwa big and better.
Yes.
Uje ushaonaga sehemu hadi sisi wenyewe tunaenda yani unaenda lakini unaona mbona ya mwaka huu kama wamepania sana.
Kama this time kweli kwanza hiyo lineup ukiachana tu ya Tanzania, hata ya South Africa, ya Kenya, Nyashinski, Savara, Focalistic, Daliwonga, umeona, yani unaona kabisa ni noma.
Yeah. Kwa sio ya kawaida. Sure.
Kwa Dully ambaye amewahi kutamani sana kwenda Moshi lakini anakuta hoteli zimejaa na nini.
Msimu wa Kili Marathon.
Unadhani Kili Marathon inatakiwa i-expand? Iache tu kuwa Moshi, labda iwe Tanzania nzima, mikoa mingine.
Bwana we.
Nafikiri ni kwa sababu ya jina lenyewe pia linaendana na maeneo.
Na Moshi, Kilimanjaro.
Yes, kwa hiyo inabidi tuwapongeze sana hoja. Tuwapongeze Kili Lager pamoja na Montana kwa ile akili yake, kwa sababu jamaa ana akili kubwa sana.
Sure.
Sniper, big shout outs to him, bingwa.
Sniper ana akili kubwa sana. Yes. Kwa hiyo Kili, unaposema Kili unamaanisha Kilimanjaro.
Yep.
Na unaposema Moshi bado tumebaki kwenye Kilimanjaro.
Kabisa.
Kwa hiyo sidhani kama itakuwa na uzuri, pengine labda wabadilishe kitu kingine alafu wahame, lakini sio kwenye Kili Marathon.
Marathon.
Utaposema Kili Marathon ina maana ni sawa sawa umesema Da Marathon. Kwa hiyo
Kwa hiyo ina make sense kufanyika Kilimanjaro.
Oh.
Kili Marathon unaenda kuifanyia wapi kama sio Moshi?
Kweli.
Nimekubali. Oh, inawezekana Kili Marathon ikawepo kule, lakini road to kuelekea Kili Marathon is kwa sababu unajua nafikiri
Kuna pre Kili Marathon.
Inawezekana labda leo tunaanzia mikoa labda minne tu, kwa sababu tunaelekea kilele cha Kili Marathon, basi labda tunaweza tukaanzia huku, tukaanzia huku.
yes. Cha Kili Marathon.
Hiyo inawezekana.
Lakini Kili Light unajua ni ya kote kote.
No,
No,
Yaani
alichomaanisha
hujanielewa bado.
njiani road to
Ni sawa unaposema Kili, unaona hii ni Kilimanjaro. Lakini unaposema Kili, Kili tayari ni nyumbani Moshi.
Kilidom.
Moshi.
Moshi ni Kilimanjaro. Ushaelewa eh? Hedaru Kilimanjaro. Makanya Kilimanjaro, Same Kilimanjaro, Mwanga sijui Himo mpaka Moshi yenyewe, yote ile ni Kilimanjaro.
Mm.
Kwa hiyo hii ni kwa sasa Kilimanjaro inafanya pati yake, inawaalika wengine. Kwa hiyo mtu wa Moshi, mtu wa Mbeya anaruhusiwa kuja hiyo kesho kutwa, na sio anaruhusiwa, watakuwepo kwa sababu Tanzania nzima
Eh, inaenda hapo.
imejialika hii kwa sababu tayari imekuwa kubwa. Kwa hiyo kila mtu anakimbia huko na anawahi.
Sure.
Ndio maana nakwambia mimi nilikuwa najaribu kwenda, nimeshindwa kwenda Kili ni kwa sababu hoteli zenyewe zinajaa.
Zilikuwa zinajaa.
Ina maana mtu anapotoka labda niseme let's say December kwenye hoteli anasema basi kichumba changu nakitaka
Yeah. Bwana wanabook kabisa.
Kuanzia tarehe fulani mpaka tarehe fulani.
kwa hiyo anabook kabisa, na anaweza akaambiwa pia hiyo iko booked.
Asipoangalia vizuri.
Kwa hiyo hiyo inaanza muda sana. Yaani kuna watu ambao vyumba vyao kila mwezi wa pili tarehe hizi za Kili vyumba vyao vipo miaka yote, yani miaka, kwa sababu kule unapata shida bro, utalala wapi?
Mm.
Kabisa kabisa.
Ni kweli.
Ni kweli kabisa.
Kuna watu wengine wanaenda kulala mpaka wamechukua vyumba nani Mtwambu. Na sorry Mtwambu nani hapa sio Imo.
Bwana. Himo. Boma.
Boma Ng'ombe, imagine.
Yeah, ni kweli, ni kweli, yeah.
Mm.
Watu
Ni
Parefu kidogo.
wanalala wanalala Boma Ng'ombe.
kweli kabisa. Kuna mwaka si tushai kupata vyumba kule.
Wengine Kia.
Eh,
Unapata Boma Ng'ombe afu kitoka ndo unaamka unaenda Moshi pale town.
Unaenda kule, imagine.
Hiyo yote ni kwa sababu
Mwendo kama muda gani hivi?
ni dakika kadhaa tu, sio mbali. Yaani
sio muda mrefu.
Ukijifanya mjanja ndio utaenda utatafuta huko, kuna sehemu kule zipo Msalanga, Mwansumi Guest House.
Boma Ng'ombe kuja mjini.
Utalala tena asubuhi.
Sasa hapa tumeanza
Utashindwa hata kubeba bebe upeleke.
kupewa Kilidom tour.
Sudi Brown umebeba bebe unampeleka Mwansumi.
Noma sana.
By the way, hii party inaitwa Kilidom Party.
Kill it down.
Yes, ambayo ndio inafanyika Moshi.
Kile Dom Park.
John Jackson, kabla hujaendelea, swali la haraka tu kwa Dully.
Moshi Golf Club pale.
Unapendelea Kilimanjaro Lager au Kilimanjaro Light?
Kwa kweli mimi mnywaji wa whisky, lakini huwa nakunywa bia mara kwa mara, lakini sio mara nyingi sana, ila nikijisikia kwamba nataka kurefresh kidogo, nikikaa pale nyumbani kwangu nikitaka kupata upepo unaotoka baharini kuja kunipiga kidogo, basi huwa naweza nikapata Kili
Ndio.
Lager.
Kili Lager. Unajua Kili Lager ina you know, hii
Taratibu.
Inaendana na wewe. Ya kina Kennedy.
kidogo na kama najistukia hii
Hiyo ya kina Kennedy.
Hii nyepesi sana hii.
hii ya my brother Manny. Kwa hiyo
My brother man.
Asa mwenyewe si brother man pia.
mi brother Manny kwa jina na vitendo, lakini mi ngoma ngumu, wewe unajua.
Najua.
Mi ngoma ngumu, ila brother Manny kwa jina unajua.
Jina.
Sudi unajua mi ngoma ngumu. Brother Manny jina tu kwa sababu natengeneza biashara ya muziki. Kwani mimi hapa si nilikuwa rapper?
Big time.
Mimi nilikuwa rapper, mimi ni rapper hata hivyo, hata muziki ambao nafanya na produce, ni na produce rap.
Okay.
Mimi si produce nani Bongo Flava ikitokea sana. Ndio maana matorati ya mtaa yale,
Yote haya hapa.
magoma ya P the MC nini yote yeah.
To.
Noma sana. Mbosso, katika miaka yote 7 ambayo ume experience kwenda Moshi,
Ndio.
Hajawahi.
haujawahi takriban miaka 7.
Takriban sina uhakika, inaweza kaa zaidi hapo.
Ipi ni experience ya kwanza ambayo ulikutana nayo Moshi ambayo una wish kukutana nayo au zaidi ya the way ambavyo uliiona before?
Nakumbuka niliendaga kwenye kipindi kilikuwa cha mafestival, ilikuwa poa, ilienda fresh. Lakini nyuma zaidi, hii siwezi sahau.
Ilikuwaje?
Hii tulikutana na mtihani mmoja mbaya sana. I hope kwa sababu najua hii ni Kili, lazima tutakili.
Asante.
Sababu hii ni Kili. Tuliendaga kipindi hicho niko ya moto na wenzangu kina Asli wa kina Beka. Kuna tajiri tu yeye alipenda sisi tukaperform Moshi.
Bana we.
Bwana.
Usichekeshe. Malizia story.
Bwana, yeye alipenda tukaperform tu Moshi, ana ukumbi wake nini, akasema mimi nahitaji ya moto aje. Si tumeenda pale, unajua tena ya moto watu wa kukisambua, bendi nini, Costa, mtiti mtiti, madrums hapo nyuma kule kwenye siti za mwisho.
Bana we.
Fika pale funga sound. Kumbe wana hajafanya matangazo, hajafanya kitu chochote. Umefika muda wa show, tupo sisi wasanii wanne. Tuko na meneja yetu Chambuso.
Yaani mpo na meneja wa baa, wahudumu wanne na paka wawili.
Alafu kule kwenye mashabiki wakaja kama madada wawili na jamaa kama watu watatu.
Eh.
Alafu tulikuwa tunampiga picha yetu, alikuwa kipindi anaitwa John Sambila, yule harakati za Bongo.
Oh, yule.
John Sambila ikabidi naye ajoin mashabiki.
Kwa kama watu 4 au 5 hivi.
Alimradi kuonekane kuna watu kidogo.
Kwa hiyo tuna perform, nafikiri ndio show ya kwanza ya moto tuliimba muda mrefu kuliko siku zote.
I say.
Mko wenyewe tu.
Kwa sababu tuko wachache, lakini tulitaka lengo litaka wale waliokuwepo pale wakitoka watakao kutana nao wasimulie hata kama watatu, ambie bwana wale ya moto tulikuwa 4 tu.
Mna enjoy tu wenyewe.
Lakini show aliopiga
Kwa nini Samzena amewalipa hajafanya matangazo?
Ilikuwa noma.
sijajua, labda yeye alikuwa na furaha yake tu kutuona, unajua. Basi bana
Inatokea promotion na feli saa nyingine.
Maskini.
tuliperform hadi kuna muda inabidi tena ukakae kwa mashabiki una hype wenzako kidogo na
Unajua mtu kama huyu anakuwa anashangaa kitu kama hicho ujue. Lakini kwa sisi ma legend kwenda sehemu na kukutana na empty
MT6 wenyewe anaita.
yani hiyo ni kitu cha kawaida sana Mbosso.
Kweli.
Mimi nisha kwenda sehemu kuandaliwa show, sisemi wapi, lakini nimeandaliwa show kama 4-5 hivi kanda ya Ziwa.
Inatokea.
Nimekwenda, huwezi amini, zile show zingine za kwanza zilinipatia pesa, lakini show za tatu za mwisho zile zote zile nilipiga mswaki zile.
Bwana we.
Bwana.
Na fresh tu, yani na hamna noma. Yani show nyingine kwamba unapiga hivyo unaona ni sawa tu.
Kweli.
Unakuwa hamna watu. Hivyo ni vitu vya kawaida sana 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 sana.
Unaomba Mungu tu.
Kwanza shukuru Mungu mwanangu, umekuwa promoted vizuri mpaka sasa hivi una uwezo wa kwenda sehemu watu wakajua Mbosso yupo na wakajaa, unaona
Kweli. Alhamdulillah. Kweli.
Very true.
watu.
Kweli.
Huwezi amini kuna watu wanakuwa wanapromotiwa sana, lakini mwisho siku wanakwenda sehemu na hawapati.
Bado.
Mswaki.
Hawapati nafasi.
Kwa hiyo
Yeah.
Ni maisha. I love that.
Duli ameongea kitu kizuri sana, amenikumbusha swali ambalo nataka kuliuliza hapo
Yeah, man.
Na
hapo kwenye kuwa promoted. WCB ni label kubwa na ni dream ya wasanii wengi nchini Tanzania sasa hivi kupata nafasi ya kujiunga na WCB.
Sana.
Lakini tena unasikia mtu kama Mbosso yeye amepata courage ya kusema jamani, asanteni kwa kushiriki. Mimi naendelea na mishe zangu mwenyewe solo.
Asanteni kwa tough.
Ndio.
Asanteni kwa tough. Nini sababu hasa? Because stories ziko nyingi.
Okay.
Nini sababu hasa za wewe kuondoka WCB?
Kweli.
In honesty kabisa.
Kunaweza kusiwe na sababu, lakini nafikiri ni wakati tu ambao Mwenyezi Mungu aliuandika utafikia, kwa sababu hata viongozi wangu walikuwa wanatamani siku moja na mimi nikaanzisha generation yangu kwamba bwana Mbosso ukubali ukatae, kuna muda utafika hapo utatakiwa tu utoke ili watu wengine
Upate nafasi.
Waingie.
waingie, kwa sababu ukisema ukae hapa utapata wajukuu hapa hapa, utazeekea hapa hapa, utadumaa pia ukiwa hapa.
Yeah.
Kwa hiyo unatakiwa kuna muda ukifika ukajichallenge. Kwa hiyo maamuzi ya mimi kuwa nje ya Wasafi sio kwamba ni maamuzi ya vibe, ni maamuzi ambayo yana busara na hekima kubwa sana ndani yake.
Yamechukua muda gani wewe kuamua?
Siwezi nikasema yalikuwa ni yamenichukua muda mrefu labda discussion. Hamna, ilifikia wakati tukaona nafikiri sasa hivi tunatakiwa tufanye hivi, tukaongea na uongozi, akaniambia kweli inabidi hivi na hivi, kweli ikienda hivi itakuwa vizuri. Sasa kwa namna hiyo tufanye hivi na hivi. Ilikuwa very smart, yani
okay.
Yeah, smooth.
kabisa.
Utakubaliana na mimi kwamba ni ajabu the fact kwamba Harmonize alitoka tukasikia stories za milioni 500 sijui
Ndio.
Yes, Rayvanny pia.
600. Rayvanny alitoka tukasikia story ya bilioni 1.
Ndio.
Wewe ukatoka tukasikia story ya bure.
Ah.
Kweli.
Wewe mganga wako nani ndugu yangu?
Mzee Kirungi noma kule.
Na hiyo
Hapana.
No,
imetokeaje hiyo mpaka
Mzee.
nikwambie kitu kimoja.
ikawa hivyo?
Sisi Wazaramo tuna kitu kimoja kwamba unyenyekevu. Unajua nidhamu inatubebaga sana.
Kweli.
Nidhamu. Huyu jamaa ni binadamu, sio kama hana makosa, ana makosa yake, lakini nidhamu ameweka mbele sana.
Ni kweli.
Nafikiri hicho ndo kimemfanya hata yule bwana yule kumsamehe, kumwachia aende, kwa sababu nidhamu yake imemlinda sana.
Yeah.
Sio kama wale waliotoka walikuwa hawana nidhamu.
Sure.
No, hapana. Kila mtu nidhamu yake inazidi na nani?
Kweli.
Zinatofautiana.
Zinatofautiana na unaotokana pia unatoka vipi. Lakini kwa upande wa huyu nazungumza kwamba huyu jamaa nidhamu yake kidogo.
Pia naweza nikalikazia hapo.
Kwa
Mena kuna baadhi ya vitu kwenye maisha pesa haitoshi kununua, yani hata kama una kiasi gani.
You're very right, my brother.
Yes, yani unaweza ukawa na mapesa mengi lakini isitoshe. Maisha ambayo nimeishi mimi na kiongozi wangu na maisha ambayo yalikuwa nje ya mziki na ndani ya mziki yalikuwa na utofauti mkubwa sana na watu wengine. Mimi nilikuwa ni sehemu ya familia, sikuwa msanii. Mimi hata ukienda kwa mama, kwa ndugu wa kike, wa kiume, mimi nilikuwa wananiona kama mtoto wao. Yaani sikuwa nachukuliwa kwamba huyu msanii kwa sababu ya vile nilivyokuwa naishi. Mimi nimeanza kupata nafasi ya kuwa karibu na Diamond nadhani kabla hata ya Moto Bendi hajazaliwa. Mimi nilikuwa tayari rafiki yake, na nakumbuka kuna siku alifanyaga interview hapa zamani sana.
Okay.
Kipindi sisi ndo tunaanza moto, alisema katika msanii ambaye anatamani kufanya naye kazi ni Malomboso.
Bwana wewe.
Imagine Diamond aseme katika wasanii wote Tanzania afu akumention wewe, manake ni kiasi gani alikuwa yuko excited na kuwa tayari kufanya kazi na mimi. Kwa hiyo mpaka tulipofikia kwenye kumaliza kufanya kazi kwa pamoja, haikuwa kwa ubaya, kwa sababu ilifikia hatua kwamba yeye anafeel kabisa mdogo wangu anatakiwa kufanya kitu. Hapo ulipo kuna kitu hiki na hichi unatakiwa ukifanye. Kwa speed hiyo unatakiwa wewe mwenyewe ujifanyie hivyo vitu ili uweze kufikia hapa na hapa na hapa. Kwa hiyo nadhani ilikuwa very positive.
Vitu gani ambavyo unatakiwa ujifanyie ili uweze kufika hapa na hapa?
Aha.
What is the next step? Nasikia unaandaa show yako kubwa kama ya Mario, kama ya James, no?
Nope, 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 nope. Ukisikia kitu chochote ambacho mimi sijakizungumza basi sio kweli.
Sio kweli. Niambie sasa cha kwako wewe.
Cha kwangu mimi ni msanii, kwa na ndoto ambazo natamani kuzitimiza. Moja ya ndoto yangu kubwa ni kuona na line up ya watu wa nyuma ambao na wanapata riziki kupitia mimi. Nitajivunia sana nikiwa na vijana 20, 25, 30, ikifika hata 1000.
Record label.
Sio lazima iwe recording label. Kwani kila msanii lazima afungue label? Mimi naweza nikaanza na duka la nguo.
Bwana wewe.
Lakini watu wapate hela kupitia.
Kuna watu wengine wapate riziki kupitia mimi. Kwa sababu wasanii wapo wengi, wafanyabiashara wapo wengi, na natamani niwe chanzo cha riziki kwa watu wengine pia.
Safi safi.
Okay, sure.
Kwa maana yake mimi nikiwepo nje tofauti na Wasafi, maana yake nina uwezo wa kutengeneza idadi kubwa pia kama ofisi, kama kampuni, kwa namna yote ambayo kubwa ambayo watu wengine pia itawafungulia.
Ajira hiyo.
Kwa hiyo ndio maana unaona nitarudi pale pale. Mimi utukaji wangu hauwezi kuwa na noma. Hata kesho na kesho kutwa naweza nikaa na mchongo ambao naona bwana na mchongo wangu bwana tunaweza tukafanya partner. Vitu vinatakiwa viende hivyo, yes.
Ukapeleka.
Sawa sawa.
Yeah.
Noma sana.
Sasa kabla ya kwenda kwenye Kili Marathon, umeshamtumia labda salamu za pole Bigi kutokana na tiftifu ambayo amelipata Skendo Connection?
Ndio.
Ndio Sudi.
Sema Sudi bana.
Kwa niaba ya Amina.
Wewe malizia tukuuliza swali lako, sitaje mimi sitaki.
Acha uoga. Kama umeamua kujiingiza kwenye hayo mambo, uliza, maliza.
Si ndio? Bora Dully kamwambia.
Tuyajue wengine hatuyajui.
Bora.
Nasemaje yani, kwa sababu watu wanategemea hivyo kwamba Mbosso kabla ya hajaenda Jumapili Kili Marathon,
Kili Marathon.
Nani anategemea hivyo Sudi?
Bwana.
Watanzania kwamba uwe ushampa pole ndugu yako kutokana na skendo ambayo ameipata hivi karibuni.
Akisema watu Sudi huwa anajibandisha yeye mwenyewe.
Vipi, umeshamtumia, ushampigia simu?
Kuwa mwenye kubarikiwa sana bwana Sudi. Naambia Sudi awe mwenye kubarikiwa sana.
Hivyo tu.
Kwa hiyo
Okay.
Ushampa pole?
Sudi anataka kujua, labda
Sawa.
Kwamba
nimrahisishie swali kwamba je, umempa pole Diamond kutokana na
Sawa sawa.
we talk, lakini hatuwezi kuongelea vitu kama hivyo.
kilichotokea jana?
Hizo ni issue personal sana. Ya, hata leo tumewasiliana, jana tumewasiliana, tunaongea yes.
Mwezi na Diamond.
Lakini hatuongei vitu, tunaongea vitu vya kitofauti sana tu.
Hauwezi kuanza kumuuliza bosi sasa yule demu nani sasa yule?
Bwana vipi, mbona kama vile mbona kimenuka? Itakuwa ni utoto sana.
Na
Si
Vipi na hizo connection umeziona?
umbea.
tunaenda kukinukisha Moshi.
Ameziona hizo connection?
Sudi, tunaenda kukinukisha
Connection
Tutaenda kuziona Moshi.
Moshi. Tarehe
kwenye Kili
Yani Moshi ndo tunaenda
21.
Marathon.
kuziangalia vizuri.
Sawa.
Moshi for Kili. Tukutane Moshi for Kili wagwan.
Nilikuwa na swali moja kwa Mbosso.
Sawa.
Sasa hivi iko wazi kwamba kwenye internet sasa hivi mzee wangu, especially kwenye TikTok, yani ni kama vile umeichukua TikTok hivi ya Bongo, yani kwa sababu ya aina mashairi ambayo unatengeneza na challenges ambazo zinatokea kwenye TikTok.
Ndio. Ndio. Kweli. Kweli.
Nini siri ya uandishi wako ambayo inaonekana kwenda viral kiasi hicho?
Nadhani Mwenyezi Mungu kila mtu kamkatia mkate ambao atakuwa anatamba nao. Mfano hapa pengine Sudi akapewa kinyago tu.
Bwana.
Umeona bwana, kwamba Sudi unatakiwa vya kinyago tu. Kila mtu anapewa nafasi yake. Kakaangu Dully hapa baby face mwenyewe ajiita mpaka leo sio cha
Oya,
Miaka
kitoto.
kagoma kuzeeka.
800.
Kagoma kuzeeka. Kwa Mwenyezi Mungu kila mtu anampa kitu chake. Nadhani kwenye upande wa usanii na music, kwenye maandishi mimi Mwenyezi Mungu alinijazia kidogo, kuna kitu alikijaza.
Alikiongeza pale
Nafikiri hivyo. Lakini pia mimi nisaidia zaidi kwa sababu nilipata bahati ya kuishi na wazazi wangu wote wazee. Kuna wazazi na wazee, wale bibi na babu wa pande zote mbili. Yaani bibi yangu, babu yangu upande wa mama, bibi yangu na babu yangu upande wa baba.
baba
Kina Mzee Kirudi.
Nimewafaidi sana. Kwa hiyo kuna vitu vingi yani ambavyo bado ninavyo vya kuwatumia.
vya kwao
Yaani kama Mbosso ndo alichoona yeye ndo kabarikiwa, inawezekana kabarikiwa vingine vingi sana. Ila Moshi imebarikiwa mlima Kilimanjaro. Kwani usiende kukaa wapi huko?
Ndo hapo.
Au sio nchi nyingine ukaenda kukaa Moshi tu.
kakimbie Kili Marathon.
Si unanielewa? Kwa hivyo ndo maana kuna sababu pia Kili Marathon unaenda kutokea Moshi.
Sahihi.
Japokuwa hatupingi ile idea ya kusema kwamba Road to Kili Marathon tuanze kupiga mikoani nini?
Kwamba hiyo da marathon.
No, yani
Kuna namna kai vizuri eh.
no.
Unafikiri ipo,
Tujiandae.
No, idea unajua inakaa vipi?
unafikiri hamna? Ipo tu, haina nguvu. Yaani kili ni kili. Si unafikiri hiyo?
Kweli.
Unajua idea inakaa vipi?
Pengine ipo, sina hakika lakini ipo pengine.
Road to Kili inapigwa
Ndio.
Watu hawezi kuiacha hiyo.
Kili Dome. Ile part ya Kili Dome. Part ya Kili Dome inaweza kupigwa Mwanza tukijiandaa kwenda kwenye Kili Marathon.
Kweli.
Kwa hivyo inawezekana.
Kweli.
Kwa sababu najua hata kwenye jukwaa la Kili Dome huwa linatoaga vipaji vipya.
Ah, okay.
Yani that is what I know. Na hicho ni kitu kizuri sana.
Yeah.
Umeona? Sasa utakutana na mpiga bendi mpya, drama mpya, utakutana na mpiga picha mpya, kwa
Kweli.
Yeah.
Kweli.
sababu talent sio kwenye kuimba tu.
Kwenye sehemu nyingi tofauti tofauti ya.
Sasa sana sana. So tukutane Moshi kama vipi. Na kwenye swala la kiingilio ndugu zangu, naomba tumalizane. Ni kuanzia tarehe 21 mpaka tarehe 23. Kiingilio ni shilingi 15,000 tu kwa mtu mmoja. Unaweza kununua ticket kwa njia ya mtandao wote wa simu au kwa benki kupitia lipa namba ya Mixx by Yas ambayo ni 18 45 48 83, na utapata Kilimanjaro Premium Lager 5. Unanielewa?
Misele mingi.
Yani kaka, hiyo haina haja kutembea. Wewe una mzigo wako unatembea ndapi bana? Umeona? Na narudia tena, lipa namba ya Mixx by Yas ni 18 45 48 83. List ni ndefu sana. Nitampa Mina isome kidogo. Kwa sababu wako wengi, unajua utaweza kuwamaliza, lakini kwa kuanzia Mbosso, Dully Sykes ndani.
Nitajitahidi kwa wale ambao nitaweza. Wako ndani, yes. Kwa DJs ni DJ Ali B, Kid Lax, DJ Josie, DJ Mushizo.
Woo.
Utawaua yupo. Alafu kwa wasanii kuna Daliwonga. Wimbo wake ni leteni ne pale. We. Jamani, sijui nitakuwa wapi muda huo mimi.
Basi endelea tu. Wengine je?
Nyashinski of course all the way kutoka Kenya, Nairobi, Rayvanny Mbosso ambayo yuko hapa tayari, G Nako, Jay Melody, Dulla Makabila, Fina na wengine Kibwena watakuwepo hapo. Najiuliza Mbosso, una feel kwamba uko huru? Unapata hisia kwamba uko huru zaidi baada ya kutoka WCB kuliko ambapo wakati ulikuwa pale?
Baada ya kupona moyo ndo na feel niko huru.
Ndio una feel uko huru.
Kwa sababu mimi kutoka WCB kilichobadilika ni mkataba tu, yani siko chini ya mkataba, lakini kiushikaji, marafiki,
Familia bado.
Bado ipo.
familia ni bado ni ile ile.
Bado familia yao.
Hata naona cameraman wako bado wa WCB pale.
Bado ni yeah, unaona ni mtu wa pale pale, bado tunafanya kazi na anafanya kazi kule na anakuja kwangu anafanya kazi. Kwa hiyo ndo tunatakiwa tuishi hivyo. Haimaanishi kwa sababu nimetoka sehemu fulani natakiwa kinuke sasa. Sio kila
Lakini sasa hivi kolabo, yani mtu akikuomba kolabo iwazi sana.
Mbosso usijikanyage hivyo usifanye. She sounds like pa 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 pa.
Hey!
Pa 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 pa.
pam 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 pam.
Bwana kama Mbosso apige verse moja hiyo.
Remix sasa hiyo.
Alafu unajua ameshika wimbo wote.
Bwana kama Mbosso
Nimemchunguza ameshika wimbo wote.
nataka kama Mbosso, nataka kama Mbosso apite pale aliye.
Naupenda nausikiliza sana.
Mama
Unajua huyu kwa kulia huyu.
Sawa, tuma biti.
wewe.
Hata utaja moyo humo hatari.
Kwenye remix.
Tumie biti mimi.
Inshallah sasa hivi nakutumia.
Maliza.
Kwenye remix au sio?
Inshallah.
Bwana
Inakuja hiyo.
Noma sana.
namtumia sasa hivi.
Bana, hii ngoma ni timeless, ni kubwa.
Asante Dully.
Dully, hongera sana, una uwezo wa kuishi kwenye generations tofauti na bado uka make sense.
Kabisa kabisa.
Shukrani,
Big time.
Na hiyo ni zawadi ambayo watu wengi hawana.
shukrani.
Yeah.
Si ndio maana kibaby face.
No, zawadi hii
Sino, maana ya kibaby face ndio hiyo.
Bado ya kisura cha kitoto, mwili wa kitoto, voko za kitoto.
Yaani kwamba yaani wewe utuimbishe hi baby say hi, afu wewe urudi utuimbishe Papa Mpira 2025.
nikwambie kitu kimoja. Sasa nikwambie.
Kipenzi cha mitufule.
Asudi tulia sasa.
Sudi bwana.
Dully endelea.
Unasikia? Nidhamu ni kila kitu. Ndio pale nilichokiongea. Nidhamu inalinda sana. Yaani utapokuwa na nidhamu, kuheshimu kila rika, kuheshimu kila mtu, utafika mbali sana.
Kabisa.
Na ndio maana nakwambia leo hii mtu kama Ali ameamua kunisimamia na kunichukua kakake kuniweka pale juu, sio kwa sababu mimi najua mziki sana, ni kwa sababu ya nidhamu. Kusema kabisa huyu kakaangu ana nidhamu. Kwa hiyo tusimdharau mtu wala mimi nimeijenga, mimi nimewajenga hawa vijana. Wao leo wananijenga mimi kaka yao.
Sahihi.
Ningekuwa na wadharau siwaekei, nidhamu yangu ingekuwa mbaya na watukana na nini, leo hii hali isingeweza kunisimamia.
Wangekutupa. Yeah, true.
Yeah, kwa hiyo nidhamu inalinda sana, na ndio maana mpaka leo unaniona.
Big lesson.
Noma.
Leo mimi namheshimu Mbosso kwa sababu najua ipo siku tu Mbosso atasema bwana kakaangu, hebu tufanye hivi na hivi na hivi.
Big lesson.
Na atajua kabisa Anafanya nini kwenye kazi ya kaka yake.
Nimependa sana hiyo collab ambayo imezaliwa sasa hivi.
Sio kama kapafu.
Yani
Zali inapigwa verse ya Mbosso. Kuna shughuli gani tena? Shughuli ishaisha hapo.
Alafu
By the way, kwa mara ya
Biti sasa hivi namtumia.
Mbosso kumbe alishawahi kumwandikia Dully verse moja.
kwanza, kwa mara ya kwanza. Okay.
Na unaambiwa Mbosso ndio mmoja kati ya wasanii kwenye mziki ambao wamewaandikia wasanii wengi sana. Wengi sana bila tagi, bila nini, hala atakagi hata credit. Tunampigia simu tunamwambia oya niandikie ngoma kuhusu kofia.
Anamaliza. Kai imeisha hiyo.
Na ndio iliyosababisha pia atoke kwenye lebo, yani free free.
Sudi ngoja, Sudi ngoja.
Kweli.
Sudi bwana eh.
Huu wimbo,
Unajua kuna zile haki zako
Sudi anapenda kuingilia vitu.
Mbosso kwanza, Mbosso hii ni kweli kwamba umeandikia watu wengi sana kwenye industry?
huu wimbo.
Yeah, so unajua sometimes unakutana studio vibe, unakuta msanii mwenzako yuko studio unakwambia da bwana hapa nifanye hivi na hivi na hivi. Unaandika kwa sababu kuna muda ili ubarikiwe zaidi, maana kile ulichobarikiwa ushare na wenzako.
Sawa.
Lakini ukisia unajipakulia mwenyewe menyago.
Eh bwana Mbosso.
Yeah.
Huwezi amini bwana, nilikuwa nimekublock. Lakini nimekuunblock sasa hivi.
Kisa nini? Kwa nini ulimblock?
Kidada, kidada.
Mimi na kidada ndugu yangu. Kupigia simu mara mbili, simu mbili tatu nikipiga upokei, una adabu na kublock.
Alikufanya nini?
Kidada.
Lakini nimemunblock sasa hivi.
Uko busy kidogo ametinga au?
Yo, asante.
Mimi ndio bingwa kublock.
Bwana,
Kidada hicho.
Si hapo bwana.
mtu akiwa apokee simu zako na mblock.
Nilikuwa nimeblock hii hapa.
Kidada.
Kwa
Kidada hicho.
Bana kweli, you unblock this contact.
mtu asipopokea simu mbili tu unamblock, brother Dully, utapoteza watu kwenye maisha.
Kidada.
Siwezi. Hii kidogo inasaidia.
Yo, ai,
Lakini Mwenyezi Mungu hajatuumba hivyo.
Ndo katumba. Sasa kila mtu kamuumba namna
Iko ndo
kidada.
yake.
kidada. Umeona? Yaani iko
Kila mtu na kidada
Kwa mara ya
kidada kwa lugha nyingine siku hizi wanaita kisukari.
chake.
Ndio hicho.
Lakini mmemaliza eh? Yameisha.
si
Hawana
Maisha
shughuli ishaisha.
shida.
namtumia biti sasa hivi.
Okay. Na Mbosso huko
Yo,
Sema
uliblock au
kwa
Sudi, kuna point hapo umeiraise. Sudi anasema eti Mbosso kwamba ni mnoma kuandika sana ndio kilichomsababisha atoke WCB for free.
Hapana bwana.
bila kulipia?
Hapana.
Yes.
Hapana, sasa kinaingiliana na nini hiyo?
Hasa
haya.
Si ndio?
si kwamba zile haki zako zote kama writer.
Wasanii wa WCB ni wanaandika sana. Huwezi kuwa msanii wa WCB kama hujui kuandika.
Big time.
Shughuli imeisha
Hujui kuandika, yeah.
Chukua hiyo
hiyo.
Sawa.
itakusaidia.
Sawa sawa.
Haya, Zali kwa mara ya kwanza.
Jamani, hebu mwacheni huyu mtoto katoka kutibiwa nani wewe Sudi.
Moyo.
Moya
Atulize sukari.
Kwenda kumpasua moyo mzio.
tujiandae na Kili Marathon kwa sababu Mbosso anakuja kuchana bahasha
Dully. Of course.
Ndio.
Asante kaka.
aliyochukua Zanzibar kule kwa mzee Mwinyi.
Pamoja.
Basi basi.
Juzi nimeona hiyo.
Ndio Sudi.
Zali, mina na Sudi naomba mtulie.
Sudi
Watuambie tu kuhusu
Zali inaenda kuwa performed kwa mara ya kwanza kwenye Kili Marathon,
kwenye Kili Marathon.
Yeah.
Kili Dome pale Moshi Golf Club kwa mara ya kwanza.
Yeah.
Expectation yako unategemea kitu gani? Alafu pia na Mbosso tunaambia unategemea kitu gani?
Mbosso, mimi nataka nijue ana show ya aina gani.
Mimi kitu ambacho na tegemea kiukweli, mimi sio mtoto wa Mungu, yani mimi sio Mwenyezi Mungu, labda niseme tu kwamba nijue naenda kufanya nini, lakini namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anipe nguvu, anipe afya nzuri na anitoe uoga ili nifanye kitu kizuri. Baadaye Kili Laga pamoja na Montana the Sniper simu ziite tena waseme bwana huyu mzee wetu tulimpa hii nafasi basi ameitendea haki.
Simzite.
Bwana amna Kili bwana sio mchezo. Kila mtu na kila msanii ana ndoto ya kufanya kazi na Kili.
Asante.
Amen.
Yes.
Asante kaka.
Kitu kingine naachia wimbo wangu mpya na Mario Ijumaa.
Bless. Oh.
Nice.
Yes.
Bana, Moshi una shughuli nyingi kaka.
Yes.
Hapo unakuwa ushafika Moshi au bado hapo?
Hapo itakuwa kwa sababu ndo tunauzindua. Kwa hiyo Jumamosi ndo naingia Moshi.
Basi tuletee Ijumaa.
Asante, asante.
Ijumaa eh?
Tuletee hata dakika 5 karibu, tuletee hiyo tu introduce hapo.
Kweli eh? Basi nitakuja hapo dakika 5.
Limeisha, limeisha hiyo.
Hata dakika 5 chapu tu twende nayo.
Yeah, sawa inshallah.
Mbosso?
Mi nataka kujua kwanza ana perform na live band au ana performance yake itakuwaje?
Of course. Of course, of course, of course. Lazima ni perform na live band. Kili Marathon ni inaweza isiwe tu tamasha, lakini ikawa ni platform kubwa sana ya kuonesha uwezo wako wa kufanya mziki kwenye ukubwa. Kwa hiyo mimi sichukulii tu kama show ambayo nimepata riziki, nachukulia ni kama platform ya kwenda kunifungulia milango mingine ya kufanya kazi zaidi na zaidi.
Yeah.
So live band.
Nimejiandaa vizuri na live band, lakini tutakuwa pia na timu ya playback sababu hizi show zinakuwa zina sound tofauti. Kuna muda watu wanataka kuruka, kuna muda watu wanataka kubembelezwa.
Si ndio?
Wanataka relax,
Unaweza ukawabembeleza muda mwingi ukawafanya walale. Na pia sijaenda muda mrefu Moshi.
Bwana.
Kwa hiyo na wish niende hata kesho yani. Kungekuwa kuna namna ya kutangulia, mimi mngenitanguliza kule.
Ungetangulia.
Nakubali, nakubali. Hii njia ndo tunaitaka sisi kwenye kufanya kazi, trust me man.
Nice. Si tunasubiri tukuone, tunakutakia kila laheri kwenye safari yako mpya, kwenye ambavyo umepona, kwenye Kili Marathon, kwenye kila kitu.
Inshallah kila kitu kitaenda vizuri. Asante sana.
Yeah.
Asante sana.
XXL ni nyumbani siku yoyote, una chochote karibu.
Asante sana.
No hard feelings, no nothing, yani we good yani.
Kabisa kabisa.
Kwa hiyo anytime.
Yeah, asante sana. Asante sana.
Noma sana. Fina is in the house.
Kibasha tunachana lini?
Kibahasha kile tunakifungua lini?
Huyu bwana.
Cha
Wanangu,
Kibasha cha Rais
eti.
mwacheni.
Mwinyi.
Bana, tunaye Fina kwenye XXL pia ambaye atakuwa kwenye moja kati ya wasanii ambao wanapanda kwenye ile stage ya Kili Dome pale Moshi Golf Club, na itakuwa ni tarehe 21, 22 na 23 Moshi kwenye Kili Marathon.
Na amejiandaa tayari hadi amekata nywele. Huo mkato unaujua hizo nywele zikikatwa inaitwa kihaleberi.
Wewe. Hiyo inaitwaje? Chaki na James Turupa Turupa, shout out sana kwa Fina. Fina is in the house already. Na Fina amesema alipoishia Thames yeye ndo ataenda sasa.
Yeah.
Bwana, sina unaelewa.
Yeah.
Lakini kwanza tunaanzia Kilimanjaro International Marathon this weekend tarehe 21, 22 na 23. Fina ni mmoja kati ya wasanii ambao wanaenda yeah.
Wataperform. Na bila story mingi, anaanza Fina anaeleza vizuri, akimaliza anakuja Kaso anaeleza vizuri, anapeana pasi, tunaenda Kili Marathon.
Golly.
Karibu Fina.
Oh, thank you. Thank you so much. By the way, sorry kwa sababu nimechelewa because I was not in Dar es Salaam.
You know, in the country.
Yeah, just arrived leo mchana. So nimekuja hapa kwa ajili ya jambo moja tu, kuwajulisha mashabiki zangu na wapenzi wa mziki mzuri kwamba tarehe 22 mwezi huu pale Moshi kwenye Kili Marathon, the best female performer in the industry,
Sawa.
Yes sir. Yes sir.
the one and only, because I'm the only female on that stage anyways,
Whoa!
is gonna be performing.
Yeah.
Kwa hiyo nataka tu niwahamasishe kwamba zile tickets nini uweze ukazichukua mapema kwa sababu kutawaka vibaya sana.
Asante.
Kabisa kabisa. And I'm prepared, like I've been preparing for a while kwa ajili ya mashabiki zangu.
Asante. Okay.
Kwa hiyo just yani tu wajue kwamba the best number one female performer, the stage best, is going to be performing kwenye Kili Marathon tarehe 22 Moshi.
I love that. I love that. I love the energy. I love the confidence.
Thank you. And the look, the vibe.
Yeah, the look, mimi
Bana, you look nice bana.
Tell them. Thank you.
it's called Halle Berry.
Yeah.
And ish, yani tuko hapo.
Kihaleberry. Kuna kidadadada na kihaleberry.
Yes, and it's organic, no kigodoro.
Noma, noma.
No Kigodoro, baby. No, we don't do Kigodoro here.
You know.
Sina mengi ya kusema zaidi ya tukutane Moshi for Kili. Watanzania waendelee kufuatilia kwenye social platforms zetu at Kili Lager na Straight Up Vibes.
Yes, sir.
Tickets zinapatikana, unaweza kununua tiketi yako through kuna namba ambayo Kennedy utawatajia exactly.
Niwatajie. Okay, hii namba ni lipa namba ya Mixx by Yas ambayo unaweza kununua kwa mtandao wowote wa simu au kwa benki.
Yeah.
Lipa namba yenyewe ni 18 45 48 83. Utapata Kilimanjaro Premium Lager 5 ukilipa shilingi 15,000. So maliza.
Yes, so zaidi ya hapo ni kuwakaribisha tu Watanzania, tukutane Moshi for Kili.
Asante kaka, asante.
It's going down.
It's going down for real, huh? Noma kabisa.